Uhali gani mwanamichezo wa Sports Chamber ya Duma TV, asante kwa kutufanya sisi kuwa chaguo lako na kutupa idhini ya kukuletea wewe burudani mara kwa mara. Mimi naitwa Abdulaziz Shomari Alwatan, lakini definitely nimekuletea ndugu yangu bwana Ahmed Ally, moja kati ya watangazaji wa michezo ambao wanafanya vizuri sana. Hope utaenjoy sana, lakini kumbuka Sports Chamber Duma TV tunapewa nguvu na Duma OG, wasambazaji na wauzaji wa mavazi na bidhaa zote za urembo bwana. Wanapatikana pale Mwananyamala A, njia tu ya hospitali. Bei zao ni rahisi sana, utaenjoy ukiwa nao wao. Duma OG. Brother Ahmed, habari yako?
Safi mzee, mambo vipi?
Kwema?
Kwema kabisa, mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda vizuri. Naona nataka nikuulize kwanza, hii kazi ambayo unafanya wewe ya utangazaji, uandishi, ni kazi ambayo ilikuja kwa ajali, tuseme kwamba ilitokea tu bahati ikawa hivi, au ilikuwa ni miongoni mwa kazi ambazo zilikuwa akilini mwako tangu ukiwa mdogo?
Zilikuja kwa ajali. Nilivyomaliza form 6, natafuta sasa cha kwenda kusoma. Unajaza kozi zile ambapo unajaza kulingana na ufaulu wako. Na kipindi kile ulikuwa unachukua fomu chuoni alafu unachagua kozi tatu utakaochaguliwa na kwenda kusoma hiyo hiyo. Kwa hiyo nikachukua vyuo mbalimbali nikawa najaza kozi. Na ukitaka kujua ni imekuja kwa ajali, umechukua vyuo vitatu kuomba na kila chuo umeomba kozi yake. Yaani hiyo maana yake ni kwamba yani wewe huna chochote unachokiwaza ila utasoma utakachokipata. Yes, yeah. Kwa hiyo katika vyuo ambavyo niliomba nikabahatika kupata iko chuo, na kozi ambayo nilipata ndo hii ya uandishi wa habari. Nilikuwa hata sijui by then. Imeandikwa tu pale mass communication. Kwa hiyo nikamuuliza ndio kwa naye, hii ndo nakuaje? Akaambia hiyo inakuwa mwandishi habari au unakuwa afisa habari. Nikamwambia basi twenzetu huko huko. Kwa hiyo safari ndio ikaanzia hapo.
Na nataka kujua ni chuo gani hicho?
Morogoro, kinaitwa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro.
Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Lakini tangu umeanza kufanya kazi ya utangazaji wa vipindi vya michezo na michezo kwa ujumla, kazi hii ni ngumu sana eh?
Ukipenda inakuwa nyepesi. Yes, ni nyepesi, haina, ina changamoto zake lakini haina ugumu kwa sababu tayari unakuwa ushasomea, lakini pia unakuwa unaipenda, kwa hiyo kila kitu kinakuwa chepesi namna hiyo.
Sasa kabla tujaendelea, nataka nikuulize Brother Ahmed, ni swali gani ambalo ulishai kuulizwa kuna ile swali mbona kama la kijinga la kipumbavu hivi, ukalifikiria sana kulijibu,
Nikiulizwa wewe timu gani ndo waga
na huwaga unalijibu vipi?
nikiwatajia watu timu yangu huwa wakubali. Kwa hiyo
Hebu nitajie, mimi huenda nikakubali.
Mtibwa Sugar.
Kwa sababu ulisoma Morogoro, si ndio?
Hapana, hata wakati nasoma Morogoro sikuwa nafuatilia mpira, sikuwa napenda mpira. Kwa hiyo hata Mtibwa wenyewe nilikuwa sifahamu. Kwa hiyo baadaye, baada ya kuingia kwenye kazi ya mpira, maisha ya Mtibwa, falsafa zao, namna ambavyo wanalea watoto, basi ikajikuta tunaipenda tu Mtibwa Sugar mpaka leo. Ingawa sasa watu huwa waamini nikiwaambia mimi Mtibwa. Kwa hiyo sasa huwa silijibu tu saa nyingine.
Unahisi kwa nini hawana imani na majibu yako kwenye swali hilo?
Mtu anayekuuliza swali wewe timu gani hapa Bongo anataka umjibu Simba au Yanga. Kwa hiyo jibu lolote utakalompa hawezi kukuelewa. Yes.
Kwa sababu Simba na Yanga ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinalibeba taifa, hususan tukiangalia zinatuwakilisha vizuri kule kimataifa zaidi. Tukazie hapa Ahmed. Simba na Yanga tukiangalia msimu huu ligi bado mbichi sana, lakini kwa performance ulivyoziona Yanga kama imekuwa ya moto sana hivi, unbeaten mpaka hivi sasa. Simba ameshapoteza michezo miwili. Unadhani safari ya Yanga itakutana na moto uliouona wa Yanga sasa hivi?
Bado mechi 26, zimechezwa 10 mpaka sasa hivi. Yes. Yanga unaweza kasema wana 90% ya matokeo chanya, wakishinda 7, wakitoka sare mechi 3. Kama wataendelea hivi maana yake wana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa. Simba tayari shafungwa mechi 2. Kwa sasa hivi Simba anapoingia kwenye mechi, unajua kabla hujafungwa, unapoingia kwenye kila mechi unajiona wewe ni timu kubwa, ni kwamba unaweza ukashinda kila mechi. Ila ukishafungwa kuna tahadhari inaongezeka kichwani mwako kwamba nilifanya masiara nikafungwa na Ruvu Shooting, nilifanya masiara nikafungwa. Kwa hiyo unapoingia Simba anapoingia kwenye mechi hivi sasa anakuwa na matokeo mawili, kwamba naweza nikafungwa na naweza nikashinda. Kwa hiyo anakuwa makini kuanzia mwanzo, tofauti na Yanga. Sasa hivi akiingia kwenye mechi anajua tu naweza nikashinda. Kufungwa itokee bahati mbaya sana, kwa sababu hajaonja ladha ya kufungwa. Na kwa hiyo hiyo ndo tofauti yao kubwa. Lakini kwa kuamua mbio za ubingwa bado mapema mno, kwa sababu tulikotoka ni theluthi tu ya ligi, tunakoenda ni karibia nusu na robo ya msimu mzima.
Tukazie hapa kwa Simba ambapo tumesema amefungwa mechi mbili. Mechi ya kwanza alifungwa na Tanzania Prisons kule Nelson Mandela Stadium. Kwenye ile mechi, kabla tu ya ile mechi nataka nifahamu kuna vitu ulivishadadia sana Ahmed, eh? Kuna vitu ulivikomalia sana mara baada ya kauli ya Benjamin Asukile kusema kwamba yeye hamtambui kabisa Louis Miquissone Konde Boy, wala hamtambui. Ulikomalia sana, lakini ilikuja ilileta chachu sana ile. Unatamani mabato mengine kama haya yaendelee kutokea, na ipi sababu ya wewe kukomalia sana ile kitu?
Yale kwanza ndo yanafanya mechi yenyewe inanoga. Asukile kwanza alishangaza watu. Tanzania hii anapotokea mtu anasema amjui Luis Miquissone, anashtua kidogo. Kwa hiyo wengi aliwashtua Miquissone ikiwemo mimi. Sasa kutokea pale ikabidi tuanze kufanya sanaa ya Miquissone na Asukile ili kutengeneza hamu ya ule mchezo, na kweli ilitiki. Uliona baada ya kuingia kwenye mchezo Asukile akawa yuko makini sana na Miquissone, na Asukile alifanikiwa kumshinda Miquissone. Miquissone akawa anahama kwa Asukile, anaenda kwa Michael Ismaili. Kwa hiyo ile yote ilitokana na pressure ambayo tulijenga sisi waandishi wa habari nje ya mchezo. Na nikwambie tu Abdulaziz kwamba hiki ni kitu ambacho waandishi wa habari tunapaswa kukifanya. Sio kujenga chuki, bali ni kutengeneza ushindani ambao utafanya mchezo husika kuwa na mvuto. Na uhakika miongoni mwa mechi ambayo imekuwa na mvuto sana msimu huu, ukiachilia mbali ya Simba na Yanga, basi nyingine iliyokuwa na mvuto ni ya Prison na Simba. Ni kutokana na maneno ambayo tuliyatengeneza sisi waandishi wa habari za michezo nje ya mchezo, ambayo ilifanya mchezo kuwa mgumu, mchezo kuwa na mvuto, na hatimaye kile ambacho wengi walikitarajia kikatokea.
Unahisi Asukile alimzidi dakika zote 90 Luis Miquissone?
Alimzidi kwa sababu Miquissone hakuwa na madhara, na ukitaka kuthibitisha hilo, Miquissone alikuwa na hama sana upande. Anatoka huku namba 3 kwa Asukile, anakwenda kwa Michael Ismaili namba 2, akizidiwa tena kule anakuja huku, saa nyingine anakwenda katikati. Kwa hiyo alifanikiwa Asukile, ingawa ilimlazimu kutumia nguvu kubwa sana, lakini hakufanikiwa Asukile peke yake. Ni kwa ushirikiano mkubwa wa Asukile, Vedastus Mihambi pamoja na Nurdin Chona walikuwa wanafanya kazi ngumu sana ya kumdhibiti Miquissone. Kama nakumbuka kuna safari moja Miquissone alifanikiwa kumpita Asukile, akaenda na mpira mpaka mpira unatoka nje, akaja Nurdin Chona akamchezea madhambi Miquissone kule kule nje ya uwanja. Kwa hiyo unaweza kusema Asukile alifanikiwa, lakini kiujumla ni kwamba safu nzima ya Prison ilifanikiwa kumdhibiti Miquissone.
Tukazie hapa kwa Simba, amepoteza mechi mbili hivi sasa. Ubora wa Simba upo wapi katika kikosi kizima cha Simba kama wewe ulivyokiona? Katikati kwa maana ya kwa maana ya ulinzi, tunakuja katikati kwa viungo au mbele kwa maforward. Simba iko bora sana sehemu gani?
Simba imekamilika Simba tuseme timu nzima Simba imekamilika, lakini Simba ni hatari sana kuanzia katikati. Wanapofanya mashambulizi, akishapokea mpira Mkude akauacha kwa Chama ama akauacha kwa Miquissone, basi hiyo ni hatari inayofuata. Otherwise wapinzani wao wamejipanga vilivyo. Kwa hiyo Simba ni hatari kuanzia katikati, na kama ulitazama mechi dhidi ya Mwadui, magoli mengi ambayo walifungwa Mwadui ni counter attack, ambapo Simba wameshambulia, unamuona anachukua mpira Dilunga, basi kinachofuata hapo ni goli. Simba wanashambulia, akichukua mpira Ndemla, kinachofuata hapo ni goli. Kwa hiyo kuanzia kwa Mkude kwenda mbele, Simba ni hatari sana.
Lakini kuanzia kwa Mkude kurudi nyuma,
Huku unaweza usione hatari yao kwa sababu hawazalishi bao, lakini ni hatari kwa maana ya ukuta wao umekuwa ni mgumu. Unatafuta mechi ambazo Simba imeruhusu mabao ni mechi chache. Alifungwa na Ihefu, akafungwa na Ruvu Shooting, akafungwa na Prison, Yes, akaja akafungwa na nani mwingine? Akaja akafungwa na Yanga. Kwa hiyo ni ukuta ambao ni mgumu. Wanaruhusu, lakini unaona wanaruhusu katika mechi chache na ni goli moja pekee.
Sasa kwa safari hii ambayo tumeiona Simba mpaka hivi sasa inaelekea kuchuana kimataifa, amepangiwa na timu inaitwa Plateau FC kutoka Nigeria kule, timu ambayo mpaka imeingia klabu bingwa, hujui basi nao wana ubingwa, ni mabingwa kweli kweli. Kwa kikosi ambacho umekiona cha Simba hivi sasa kinaweza kikafua dafu kutokana na timu za nje, kwa sababu huwa tunaona Simba ikistruggle sana kupata matokeo inapokuwa ugenini.
Kwa nje sina hakika sana na Simba kama inaweza ikafanya vizuri. Hatuna historia nzuri kama taifa, hatuna historia nzuri kama Simba, hatuna historia nzuri kama Yanga, hatuna historia nzuri kwenye michuano ya kimataifa ugenini. Na hii ni kasumba ya Afrika nzima. Kila timu ya Afrika huwa inawaza kushinda nyumbani kwao tu. Yes, unaweza kaona timu kubwa kama Al Ahly alipoteza hapa dhidi ya Simba, lakini nyumbani kwao alimpiga 5. AS Vita alipoteza hapa dhidi ya Simba, lakini kwao alimpiga 5. Kwa hiyo mpira wa Afrika sijajua hii mentality itaisha lini. Huwa tunafikiria sana nyumbani. Hata Simba hii leo anakwenda Nigeria, lakini akili yake wala haipo kwenye huo mchezo. Akili yake ipo mechi ya marudiano dhidi ya Plateau hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini Simba kwa sasa hivi wanatumia nguvu kubwa na akili kubwa kucheza mechi ya nyumbani kuliko ya ugenini, kwa sababu wanaamini hata nikifungwa huko za kutosha, na mimi nitakuja nyumbani nitafanya kile ambacho wao wamekifanya. Kwa hiyo mimi Simba nawapa nafasi zaidi hapa nyumbani kuliko Nigeria.
Wanaweza wakafika katika hatua ya makundi kama kipindi kile na kuingia robo finali endapo watakapokomaa msimu huu.
Kikosi chao sio kibaya, kimeboreka sana msimu huu. Naamini wanaweza wakafika hatua ya makundi na hata zaidi ya hapo. Kocha wao hajaprove kwenye michuano hii ya kimataifa, ila wachezaji wameprove. Hawa wachezaji asilimia kubwa ambao wako Simba hivi sasa wanafahamu haya mashindano na wengi ndio ambao walipeleka Simba hatua ya robo finali msimu uliopita. Kwa hiyo mimi naamini kwa wachezaji wale kama watarudi na ile energy waliokuwa nayo misimu miwili iliyopita, naamini kabisa Simba inaweza ikafika hatua kubwa kwenye michuano hii.
Ahmed, kabla sijahamia kwenye maswali mengine, nataka tuassume mimi na wewe ni watu ambao tupo katika management ama tupo katika benchi la ufundi la timu fulani nje ya Tanzania. Tunahitaji kupata forward mkubwa sana Tanzania, mtu ambaye atatupachikia magoli, lakini jicho letu limetuangazia sana pale Simba. Tutamchukua forward gani kati ya maforward wanne ambao wapo Simba?
In terms of number, tunaondoka na Meddie Kagere. Yes, amekuwa mfungaji bora misimu miwili mfululizo na msimu huu amecheza mechi chache, dakika chache, lakini tayari ameshaonyesha kitu. Kwa hiyo pasina kuzunguka, tutaondoka na Meddie Kagere.
Vipi Kagere MK14?
DX Cross.